Unyenyekevu tabia ya Mkristo. Unyenyekevu tabia ya Mkristo. Unyenyekevu tabia ya Mkristo. Humility is the character of a Christian. Unyenyekevu ni tabia ya Mkristo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu huwa anataka fellowship, anataka ushirika, lakini pia anapendelea zaidi kuwa na tabia zake ziumbike ndani ya maisha ya Mkristo. Na ndio maana alimtoa Roho Mtakatifu ili akae nasi atuumbie zile tabia za kiungu ndani yetu. Lakini tumekuwa tumesisitizana sehemu zingine kadha wa kadha kwa habari ya kupokea na kwa habari ya kubarikiwa. Ni sehemu pia ya baraka za Bwana na Mungu mwenyewe ameahidi. Lakini pia tumesisitizwa sana kwa habari ya karama za Roho Mtakatifu, karama za uponyaji, miujiza, neno la maarifa na hekima, karama mbalimbali. Lakini mchana wa leo nataka nikuambie hizo karama zote zinabebwa katika tabia ya Kikristo ambayo inatakiwa ikae ndani ya Mkristo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unafufua watu, amen, miujiza na ishara nyingi zinafanyika, ukashusha moto kama Elia, kama karakta, kama tabia haifananii tabia ya kiungu, maana yake hizo sifa ni useless, ni bure. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na ndio maana sehemu nyingine wanasema yule jamani anaimba vizuri, lakini sasa ukisikia lakini, maana yake kuna upande wa pili. Amen. Sifa ya kwanza ni njema, ni sifa mzuri, ni mwimbaji mzuri, yule jamaa anahubiri vizuri, yule jamaa yuko vizuri, yani ana potentialities za kutosha ndani yake, yuko talented. Lakini sasa hilo neno lakini, maana yake kuna sehemu ya kuishughulikia. Jina la Yesu libarikiwe. Itakufaidia nini ukawa na karama zote? Amen. Lakini tunda la Roho, tabia za kiungu ndani ya maisha ya Mkristo haipo. Tabia zitakufanya ufike mbinguni. Jamani, amina. Kuwa na karama za Roho Mtakatifu, ukafufua watu, ukaponya na ishara na miujiza, ni kweli, lakini sio kigezo cha kuingia mbinguni. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ni vizuri tukasisitizana zaidi kwa mambo ambayo yatatufanya tusikose mbingu. Maana itatufaidia nini hata tukiupata ulimwengu wote, tukafanya ishara na miujiza mingi, alafu baadaye tukawa wa kukataliwa? Hakuna hasara iliyo kuu kwa Mkristo kama hasara ya kuikosa mbingu. Amen. Na Mungu anaangalia tunda, anaangalia mioyo. Biblia inasema mimi ni Mungu nichunguzaye mioyo na dhamiri za mioyo za wanadamu. Anaangalia moyo wa mtu. Haleluya. Kwa hiyo moja kati ya sifa, moja kati ya tabia ambazo tunatamani tuombe kwa Bwana ziumbike ndani yetu ni tabia ya unyenyekevu mbele za watu, unyenyekevu mbele za Bwana. Haleluya, haleluya. Unyenyekevu ni ile hali ya kujivua wewe. Jamani, amina. Unakuwa selfless. Ile hali ya ubinafsi unaiondoa ndani. Amen. Ni hali ya kujishusha, lakini pia kutambua wengine pia. Haleluya. Lakini pia na kutambua uwepo wa Mungu. Hiyo ni hali ya unyenyekevu, kuwatambua wengine. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kuwa recognize kwamba kwa kweli na huyu pia ni mtumishi wa Mungu, kwa kweli na huyu pia amebarikiwa, kwa kweli na hii pia ni karama ya Mungu. Lakini pia kutojiona wewe ni bora zaidi ya wengine, ni kuwahesabia wengine kuwa ni bora zaidi yako, ni kuwatanguliza wengine, ni kuachilia na kumruhusu Mungu atembee kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Unapofanya maamuzi kama Mkristo, lazima utafakari kwamba maamuzi haya ninayoyafanya, hivi angekuwa Yesu angefanyaje? Hayo ndio mambo ya msingi ya kujiuliza. Je, ninawaumiza wengine? Tumejifunza Sunday school. Asante sana pastor, na ameconclude vizuri sana. Moja kati ya mfano mzuri wa mnyenyekevu katika Biblia ni Daudi.
Amen. Alinyenyekea, akamtanguliza Sauli. Pamoja na kwamba Daudi alipakwa mafuta, aliitwa na Bwana, ni kweli Mungu amemchagua, lakini hakumpanda, hakufanya haraka, hakutafuta shortcut, na pale ambapo alipata opportunity ya kuweza kummaliza, alimwachia Bwana achukue nafasi. Ingekuwa siku za leo tungetolea hata ushuhuda. Na alikuwa katika maombi pangoni na walikuwa wamenizunguka, lakini Bwana akamleta. Oh, haleluya! Unataka kusikia? Sema Baba. Bwana alipomleta, nilikuwa na upanga wangu, nikaisikia sauti ya Bwana, nimekuletea, malizana naye. Sikiliza. Mwachie Mungu, ruhusu Mungu afanye kwa ajili yako. Ni kama unashindwa, ni kama unaonekana kama umepungua, wakati dunia inakusukuma kulipiza na kufanya mengineyo, lakini kwenye unyenyekevu Biblia inakwambia mwache Bwana. Haleluya, haleluya. Kutambua pia abilities, uwezo wa watu wengine. Mtu wa kiburi asikie, ningekuwa mimi pale ningefanya zaidi. Hicho ni kiburi. Yaani kwenye ile ofisi, yani ningekaa mimi. Mbona hujakaa sasa? Na Mungu angetaka angekuweka. Yeye aliyemweka Mungu amemweka pale, anajua atamwezesha. Reinhard Bonnke ana msemo alikuwa anasema, God does not call the qualified, he qualifies the called. Yaani wale walioitwa sio kwamba wana sifa, sio kwamba wana uweza, lakini anawaita alafu anawawezesha. Kwa hiyo hata kama kwa macho yako ya kibinadamu ni kweli wewe ni mzuri zaidi yake, ni kweli wewe una sifa zaidi yake, ni kweli umesoma zaidi yake, ni kweli una experience ya kazi zaidi yake, lakini kama Bwana amemtaka akae, mwache Bwana ainuliwe. Haleluya, haleluya. Mwingine kwani pale alikuwa anahubiri nini? Yaani ningekuwa mimi kuna sehemu alikosea kwenye ile definition. Njoo hubiri wewe. Utashangaa dakika 5 tu kila kitu kimeshamalizika, mnamuita mchungaji aje kuconclude. Usifanye mchezo. Jamani, amina. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Lakini pia angalia wanayoyapitia wenzako. Yaani wewe ni upo pale kazini. Nazungumzia swala la unyenyekevu. Kuna watu wako chini yako. Je, hawapitii magumu, manyanyaso, hawapitii mateso kwa ajili ya uwepo wako? Na maamuzi unayoyafanya hayawaathiri wengine? Jamani, amina. Hiyo huo moyo unaokuambia watajua wao wenyewe, hiyo ndio spirit of pride. Jamani, naeleweka? Yaani mnyenyekevu anafanya consideration na mwingine. Hivi hili vazi nililolivaa, watu wengine watanionaje? Amen. Kama kwa wengine inaleta makwazo, alafu moyoni mwako asema watajua wenyewe, mimi sijali yani. Hiyo mimi sijali ni roho ya shetani. Ni roho ya kiburi. Na kwa jina la Yesu leo nakuombea hiyo roho iondoke ndani yako. Mungu akuvishe roho ya unyenyekevu. Angalia wengine, jali wengine, angalia hisia zao. Usiwasababishe wengine maumivu. Wewe ni Mkristo. Amen. Amen. Angalia hisia zao, angalia maumivu yao. Jali maisha yao pia. Kwa hiyo unyenyekevu unahusisha pia na kutambua uwepo wa wengine. Ukisoma kitabu cha Wafilipi, tunaangalia mfano wa Yesu Kristo. Wafilipi sura ya 2 kuanzia mstari wa 5 hadi wa 8. Wafilipi sura ya 2, Biblia inasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Nia gani hiyo? Ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Amen. Maana yake akajishusha. Ule utukufu ni kama akauacha kwa muda, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Jina la Yesu libarikiwe. Kwani wewe ukipungua ukiamua kujishusha unapungukiwa na nini? Kwa mfano, ni kweli wewe ni bosi pale kazini kwako, lakini ukaamua kuwatanguliza wengine, Kwani unaathirika na nini? Jamani, amina. Kwani ukiamua kujinyenyekesha wewe unaathirika na nini? Nini utakachopungukiwa? Haleluya. Haleluya. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Yeye ambaye kwa asili ni Mungu, aliziumba mbingu na nchi. Biblia inasema hakuna chochote kilichofanyika pasipo yeye. Jamani, amina. Lakini kwa sababu ya ile hali ya unyenyekevu na upendo kwa wanadamu, hakutaka mwanadamu apotee. Akashuka, akavaa mwili, akajinyenyekesha, akatemewa, akakataliwa, akaachwa, akapigwa, akagongelewa msalabani, akachomwa na mkuki pia, akajishusha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 11 kuanzia mstari wa 28 29, Yesu anasema njoeni kwangu. Anasema hivi, wote msumbukao na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Lakini anaendelea, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Wanyenyekevu siku zote wana raha. Jamani, amina. Kwa sababu hawana mafundofundo ndani. Wao wamemruhusu Mungu achukue nafasi. Jamani, amina. Wajapo wengine dhihaki sana, wajapo wengine inuka sana, lakini yeye amemruhusu Mungu. Anatembea akikusimulia anayoyapitia na furaha ambayo iko huwezi, yani unajaribu kufanya comparison, unajiuliza kumbe na wewe ndio unapitia hayo. Lakini amejiachia mbele za Bwana, amemruhusu Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Anataja sifa zake, hajasema njoeni kwangu nyie wote msumbukao na kuelemewa na mizigo, maana mimi ninafufua. Si mmeniona jinsi nilivyomfufua Farao, si mmeona nilivyoponya wakoma, si mmeona nilivyofufua yule na yule. Hapana, anataja sifa kwamba njoeni kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, jifunzeni kutoka kwangu. Kwa hiyo na ndio maana nikasema chochote unachokifanya, maamuzi unayoyafanya, chochote unachokipitia, wewe suppose Yesu ndio yuko pale, angefanya hicho ambacho unataka kukifanya? Angemjibu hivyo kama ambavyo wewe unamjibu? Angemdharau kama wewe ambavyo unadharau? Angejiona anastahili kama wewe ambavyo unajiona unastahili? Jamani, Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Haleluya. Tuangalie sifa za unyenyekevu. Sifa za unyenyekevu. Mungu anawapinga wenye kiburi, lakini anawapa neema walionyenyekea. Sifa ya kwanza ya unyenyekevu inasema ni rahisi kusamehe na kusahau, na si mwepesi wa kukwazika. Ni rahisi kusamehe. Ni rahisi kusamehe. Unasamehe na unaacha, unaachilia. Lakini si mwepesi wa kukwazika kwa haraka haraka. Ni kama amekufa, ni kama hana hisia, ni kama hasensi maumivu unayompitishia. Jamani, amina. Lakini amemruhusu Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Wewe ukijiona mtu amekuofendi, amekuchukiza, amekukwaza, alafu natamani yeye ndo aje kukuomba wewe msamaha, alafu ukaondoka na uchungu wako kabla haujasamehe, hata kama wewe ndio umekosewa, nataka nikwambie haufiki mbinguni. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo jitahidi kwa vyovyote, hata kama amekuumiza sana, amekufanyia maovu sana, wakati huo kuna sauti nyingine ya shetani inakuambia kwamba huyo sio wa kumsamehe. Angalia alivyokupitisha kwenye moto, angalia jinsi ambavyo amekudhalilisha na amekutesa. Lakini Roho Mtakatifu, ile roho ya unyenyekevu ndani, itakuambia mfuate, zungumza naye, patana naye. Wewe fanya kwa sehemu yako.
Taki basi, kwa sababu hauwezi kulazimisha mtu habari ya msamaha. Lakini kwa kuwa mpango wako ni kupatana na Mungu, ni ushirika na Mungu, na kwamba hata ukiondoka wakati wowote, lile shina la uchungu liwe limeshaondoka ndani yako, upate nafasi ya kuingia mbinguni. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Mtu mwenye kiburi anataka watu ndio waje kumuomba msamaha. Anataka watu wampigie magoti. Anasema alafu mimi ni bwana mkubwa, alafu ni subordinate tu. Kwanza mimi nimeajiriwa zamani. Wewe angalia pale kazini kwako. Lakini kwanza ni bwana mdogo, nimemtunza mimi mwenyewe, nimemlea mwenyewe, nimemsomesha mwenyewe. Kwa nini amenifanyia hivi? Why? Alafu mbona nilimfanyia mambo mazuri sana? Mbona nilijitoa sana? Mbona nilitoa na fedha zangu? Mbona nilitoa kabisa kwa ajili yake? Na yote niliyoyafanya niliuza hadi mali zangu kwa ajili yake. Kwa nini amenifanyia hivi? Sikiliza. Mungu mengine anayaruhusu. Jamani, amina. Mungu mengine anayaruhusu na ana sababu ya kuruhusu mengineyo. Lakini hayo unayoyapitia na alivyokupitisha isiwe sababu ya wewe kumkosa Mungu. Vaa unyenyekevu ndani yako. Akikataa tafuta mwingine. Lastly akikataa muache, lakini wewe moyo wako umeempty, umeitua, umemwachia. Kuwa na amani. Jamani, amina. Amani na ndugu yako. Amani na moyo wako. Amani na Mungu wako. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Swala la makwazo ni lazima. Soma Luka 17 mstari ule wa kwanza. Yaani swala la makwazo ni la lazima. Yapo tu. Na hakuna namna. Jamani, amina. Sasa mbona amenikwaza? Imekuwaje sasa? Itakuwaje sasa? Kwa nini amenifanyia hivi? Wewe unataka afanyiwe nani sasa? Mungu amekupima. Anajua una uwezo na anataka uvuke katika hilo. Yako mazuri yaliyoandaliwa mbele. Wewe usimshikilie huyo mtu moyoni. Mwachie tu. Inaweza kuwa ni daraja la Mungu kukupitisha. Yamkini Mungu anakomaza misuli yako ya kiroho. Yamkini kuna eneo Mungu anakupeleka. Sasa anakujua kwamba huyu pale alipo na status yake na majukumu nitakayompatia lazima nimuimarishe kwanza. Ni kweli inaumiza kabisa. Umekuwa haulali, unatafakari kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Lakini mwachie Mungu, mengine ameyaruhusu. Jina la Yesu libarikiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Angalia mfano mzuri wa Yesu Kristo mwenyewe. Luka 23:34. Aliyetemewa mate, aliyepigwa, aliyegongelewa taji ya miiba, aliyepigiliwa misumari. Yesu akasema, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Wakagawa mavazi yake wakipiga kura. Unadhani kwamba hakuwa na uwezo? Amen. Unadhani hakuwa na uwezo? Sehemu nyingine anasema, unadhani sina uwezo wa kuagiza vikosi vya malaika? Alikuwa na uwezo. Jamani, amina. Lakini analiangalia kusudi lililoko mbele. Mtu mwenye kiburi, sifa mojawapo ya mtu mwenye kiburi ni kwamba hataki kudhalilika. Yaani hataki kuonekana. Kwa nini anifanyie hivi? Yaani kwa nini imekuwa hivi? Yaani anajiona yeye ni special fulani. Hakuna special. Special ni Yesu Kristo peke yake. Na kama yeye ndiyo kielelezo chetu, alitemewa mate. Na kama yeye ndiyo kielelezo chetu, alipigwa. Kama yeye ndiyo kielelezo chetu, akateswa msalabani. Wewe na mimi ni nani? Jamani, Bwana asifiwe. Wewe ni nani na mimi ni nani? Hata tusipitie. Amen. Amen. Mfano mwingine mzuri ni wa Stefano, mtu aliyejawa roho na hekima. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 60. Anapigwa mawe, halafu anaangalia juu mbinguni, mbingu zinafunguka, anamuona mwana wa Mungu amesimama. Inaweza kuwa alikuwa anapiga makofi, anamshangilia, asante, umeilinda imani, umepigana vita, karibu mwanangu. Ingekuwa mwingine anasema, Bwana shuka, piga hawa. Lakini anasema, Bwana usiwahesabie makosa haya. Jamani, Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Muombe Mungu akupe roho ya unyenyekevu. Ni batani, ni kibonyezeo cha kuinuliwa, ni kibatani cha kupenya. Unataka Mungu akuinue, unataka Mungu akutokee, unataka Mungu akupeleke mbali. Batani ni unyenyekevu mbele zake. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Jamani, nilikuwa pia mfanyakazi, nilikuwa naona. Wengine ni wapendwa kabisa tulikuwa nao. Barua zinakuja za kutaka wengine wakasaishe mitihani. Nilikuwa mwalimu huko. Alafu mkuu anachofanya anaziminya zingine. Alafu baadaye anasema, huyu si jeuri, mwache atakula jeuri yake. Alafu kumpendo nakata, navunja kwa jina Yesu, namhamisha huyu mkuu. Utamhamisha nani wewe? Nyenyekea. Jamani, amina. Taumwa vidonda vya tumbo tu kwa kufunga na kumhamisha, sijui kukata, kuvunja. Hakuna atakayevunjika wala kukatika. Principle, nyenyekea. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, naye atawainua kwa wakati wake. Mtukeni yeye fadhaa zetu zote, maana anajishughulisha sana na shida zetu. Amen. Haleluya. Haleluya. Jambo la pili, sifa ya pili, anaheshimu na kutambua neema za wengine. Neema, jamani, tumepewa neema mbalimbali. Siku nilikuwa nasema kuna common grace, neema ya kawaida. Wote Mungu anatunyeshea mvua, hata wachawi na majambazi na wote wauao, Bwana ananyesha mvua kwao. Hiyo ni neema ya wote. Tunapumua, tunaishi, tunakula, tunavaa, kwa waovu na kwa watakatifu wake. Lakini ipo neema iokoayo. Jamani, Bwana asifiwe. Na ndio maana tunamuita Roho wa neema, Roho Mtakatifu, yeye aliyetuvuta kwa Yesu Kristo. Lakini iko neema izidio neema zingine zaidi, the abundance grace. Mtu mnyenyekevu ana appreciate, anakubali kwamba kwa kweli ninamtukuza Mungu kwenye hili eneo, huyu mwenzangu yuko vizuri, sifa kwa Bwana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Appreciate. Unasema, yule hafai. Yaani ningekuwa mimi pale ningefanya hivi na hivi. Kwanza hamna chochote pale. Hamna chochote. Yaani kwanza alikosea. Wewe ukiona una hiyo roho iko ndani yako, ishughulikie haraka sana. Ni roho ya kiburi, ni roho ya jeuri. Ni roho ya jeuri. Kujiona unastahili, unafaa zaidi ya wengine. Appreciate neema za watu wengine. Kuna watu ni wazuri kwenye kuhubiri, appreciate. Jifunze kutoka kwao. Kuna watu wana neema za ishara na miujiza, appreciate. Kuna watu wana neema kwenye maeneo mbalimbali, wana hekima, appreciate. Amen. Yohana Mbatizaji ambaye alimtambulisha Yesu akisema, sijaambiwa lakini nimeambiwa huyo roho atakayeshuka ndio huyo. Tazama mwana-kondoo. Anamuelezea, anamdescribe Yesu, ni yeye aondoaye dhambi za ulimwengu, ni yeye. Alafu akambatiza pia. Unajua kilichotokea? Yesu akaanza kufanya kazi kwa ishara na miujiza mingi sana. Alafu akawa anatengeneza wanafunzi wengi sana. Wanafunzi wa Yohana Mbatizaji wakamwendea, akamwambia, Bwana, yule ambaye umezungumza habari zake, mbona anafanya wanafunzi wengi sana? Natamani usome hiyo habari. Yohana sura ya 3 mstari wa 28 hadi wa 31. Tuwekee. Biblia inasema, ninyi wenyewe mwanishuhudia ya kwamba nalisema mimi siye Kristo. Unaona roho ya unyenyekevu eh? Maana yake alikuwa anafuatwa, anaambia tuambie basi, kwani ndio wewe yule nabii au ndio wewe yule Masihi? Yaani ingekuwa siku za leo, mnaona nilivyofanya, si mlimuona yule kiwete anatembea? Yaani mimi ni noma, mimi ni power. Sema power, power. Si tunasemaga hivyo eh? Power, power. Sikiliza. Yohana anasema ninyi wenyewe mwanishuhudia ya kwamba nalisema mimi siye Kristo. Akapungua. Jamani, amina. Bali nimetumwa mbele yake. Wewe umetumwa na mkuu wa chuo zamani, mimi ni mwalimu hapa. Alafu unaenda kumwakilisha, badala ya kusema nime kwa niaba ya mkuu wa chuo. Nasema ya mkuu wa chuo wa CBC, na wewe umesimama. Mimi hapa.
Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Biblia inasema aliye naye bibi harusi ndiye bwana harusi, lakini rafiki yake bwana harusi, yeye anayesimama kumsikia aifurahia sana sauti yake bwana harusi. Kwa hiyo Yohana anapomuona Yesu anatenda miujiza, anafanya ishara, watu wanamfuata, wanaokolewa, wanatubu dhambi zao, Yohana anaenjoy, anafurahi. Badala ya kusema mbona mimi ndo nilikutangulia. Wivu usikae ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Wivu usiwe na nafasi juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Ondoa hiyo roho ya wivu. Appreciate kwamba kwa kweli huyu ana neema. Biblia inasema basi hii furaha yangu imetimia. Amen. Furaha ya Yohana ni kuona Yesu sasa anafanya kazi, maana alikuja kwa ajili yake, aliandaa njia kwa ajili yake, na yeye alikaa nyikani kwa miaka yote akila nzige na asali, akiitengeneza njia ya Bwana. Kwa hiyo furaha yake ni kuona yale aliyoyaandaa yanatimia. Mimi ni mchungaji, ninapoona chini yangu watu wanafanya vizuri zaidi, najisikia raha, kwa sababu nimetengeneza kizazi. Wengine tulia, afu mimi ndo mchungaji kiongozi hapa. Alafu wewe angalia, hata kama unafufua fufua, mimi ndo kiongozi. Achana na hizo habari. Mungu amekuweka wewe ni kiongozi, kiongozi tu. Jamani, amina. Haina haja ya kujitambulisha mimi ndo kiongozi, kio mimi ndo kiongozi. Watu watakujua tu. Hekima yako, unyenyekevu wako, utendaji kazi, kuna mambo mengine yatawashinda, watakufuata wewe pale ofisini kwako. Haleluya. Yeye hana budi kuzidi, bali mimi kupungua. Haleluya. Haleluya. Kuna ule wimbo anasema yeye aongezeke mimi nipungue. Ruhusu. Ruhusu. Usijitwalie utukufu wako. Ruhusu Mungu aongezeke sana. Yesu aongezeke sana. Watu wamjue Yesu sana. Halafu wewe pungua. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Petro mwenyewe ana appreciate kwa habari ya Paulo. Pamoja na kwamba alikuwa wa kwanza, alitembea na Yesu, aliona safari zote anachaguliwa na kila kitu, ishara na miujiza na nini, na yeye akawekwa pale kuwa kiongozi. Lakini baadaye anasema huyo Paulo ameandikiwa nyaraka, amewaandikia hizo nyaraka zake alizoandika zinahitaji watu wenye hekima kuelewa na kuzifafanua. Maana yake na yeye mwenyewe alikuwa anazisoma, sema hili jamani nguli ni profesa, anapiga saluti kwamba ni kweli mimi nilitangulia, lakini huyu karama yake, huyu neema yake imezidi. Bwana nakushukuru, maana yale ambayo mimi ningeshindwa umewekeza ndani yake. Asante Kristo Yesu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Mpe Mungu utukufu. Tambua neema za wengine. Hizo habari hana lolote, hamna kitu chochote. Hamna chochote pale. Rafiki yangu mmoja ananipigia simu, tulikuwa naye sehemu fulani. Anasema unamsikia nani anavyosema? Ananiambia mimi. Anasema vipi? Anasema hivi Milanzi yuko wapi? Anasema Milanzi yuko CBC. Anasema hii TAG kwani imekosa watu? Kuna watu wanadharau. Nakwambia ukweli. Nakwambia ukweli. Kuna watu wanadharau kweli kweli, yani. Hawakubali neema za watu wengine. Sikiliza, wewe umenikuta tu hapa tayari nimetoa kwenye nchi ya maziwa na asali, lakini haukuniona wakati Yesu ananipitisha jangwani. Nimetengenezwa na amenithibitisha, na ndio maana amenileta. Sija kuja kwa bahati mbaya. Mtu yoyote wa Mungu haendi sehemu yoyote kwa bahati mbaya. Hata kama unaona hafai na hafanani, lakini neema yake ni kuu na Mungu amemappreciate kwamba ataweza na atamwezesha. Haleluya. Haleluya. Mwaka 2016 kuna kazi nzuri nilikuwa na wale jamaa walinipenda, kwa nilikuwa napenda kutolea ushuhuda 2016. Alafu baadaye wakaniambia lazima utaipata ile kazi, inabidi uwe national administrator, alafu mshahara mzuri, alafu anakaa kule juu kabisa Dar es Salaam kule Masaki, alafu ofisi zao ziko juu. Safi. Nikasema yes, kiti cha ticha salary 700,000 laki ngapi sijui, alafu naenda kupigwa zaidi ya milioni 3. Msifanye mchezo.
Na jamaa ndio wenye organization, ndio wenye ile shirika. Yaani fikiria mwenye shirika anakuambia jiandae wakati wowote utakuja. Nataka nizungumzie habari ya neema. Jamani, amina. Alafu deadline ya application imeshafika. Nakumbuka siku tulikuwa computer room, yule mzungu. Hapo ananiambia, umeandika? Nikamwambia mimi sijaandika. Akachukua kompyuta yangu, mwenye shirika, alafu ndio bosi, founder organization. Alafu akaandika, yeye Augustino Milanzi, I'm applying for job, I have experience, you nani. Alafu isome hiyo. Nikaisoma vizuri, nikamwambia hiyo safi, haya tutumie. Tumekaa pale jopo, tumeona wewe ndio unafaa. Mimi nikaanza kuaga wenzangu pale shuleni. Nikamwambia asante. Jamani bye, habari za chaki na nini mtajua nyewe wenyewe sasa. Alafu nilikuwa nachukia. Nazungumzia kwamba wengine wametukuta wapi jamani? Nchi ya maziwa na, lakini tulipelekwa jangwani kwanza. Wewe unaona tu matokeo Yesu anafanya ishara na miujiza, lakini alipelekwa jangwani siku ngapi jamani? 40. Unamwona tu Musa anafanya matendo makuu, lakini alikuwa jangwani kwa miaka mingapi? 40. Mwezi wa kwanza kimya, wa pili kimya, wa tatu kimya, kila nikiwa email hamna chochote. Alafu jamaa wale wanakaa Ireland. Mmoja yule ni lecturer wa Dublin City kule Ireland, ni professor. Namtumia message, doctor vipi mbona kimya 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 kimya. Baadaye sasa baba, nakamata hiyo kazi nateka kwa jina la Yesu Kristo. Na wasaulisha kama wataka kumwajiri mwingine. Naachilia kibali. Kibali cha wapi wewe? Utajichosha bure, ruhusu mapenzi ya Mungu. Amen. Kilichotokea baadaye, miezi imepita, mimi naendelea kupiga magoti, baba, baba, baba. Siku moja nimepiga magoti nakumbuka, alafu akaja Yesu akanishika mkono. Alafu akaniambia twende nikakuonyeshe kazi yako. Nikajua ndio ile kazi. Alafu akanishika njiani akaniambia fanya hii kazi kwa utulivu sana. Alafu tumika kwa nguvu zako zote. Sijakupeleka kusoma tu education ili ufundishe hayo mabiolojia yako sijui vitu gani. Nataka ukaifanye kazi ndio niliyokuandalia. Mimi nasema asante, sasa nasubiri hiyo kazi. Nimefika nimekuta bonge la taasisi. Nikiangalia kumbe ni Bible school. Alafu nakuta maaskofu walikuwa wanaomba. Nakwambia habari za kweli, walijifungia kwenye chumba. Wanasema yule mwalimu tunamtafuta, kumbe wamefunga na kuomba wanamtafuta yule mwalimu. Alafu nilipofika pale akasema hapa ndio kazini kwako. Nilipoona mambo ya ubao ubao na nini na mambo ya walimu walimu, natamani nimshike. Wewe nimeshakwambia kwamba walimu mimi siutaki. Sauti inaniambia fanya hiyo ndio kazi niliyokuletea. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Nikaona watu wametoka kwenye vyumba, wengine wamepauka chokaa, wengine walikuwa wanapigilia misumari, ni kama taasisi ilikuwa inajengwa. Watu wako busy wakaanguka pale chini. Nami wakaniambia piga magoti. Nikapiga magoti, wakaanza kuniombea. That was 2016. Nilikuwa naendelea na shughuli yangu kama mchungaji msaidizi, nilikuwa naendelea na huduma kama kawaida na ni mwajiriwa kama kawaida. Jamani, amina. Halafu baadaye sauti ikawa inaniambia hiyo ndio kazi yako. Wamepiga magoti wanalia, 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 nami nikalia, pamoja na kwamba moyoni moyoni sitaki hiyo kazi, lakini ndio basi inabidi nikubali tu sasa. 2016 nikamwambia Bwana, kama ni kweli mpe mke wangu kazi. Jamani, amina. 16, 17, 18, 18 nadhani mwezi wa 8 amepata kazi. Wampangiwa Dar es Salaam. Jamani, amina. 2019 Bwana akanitokea tena. Akaniambia sasa ni wakati wa wewe kuondoka. Nikaona niko na wachungaji wenzangu wamekuja pale. Maana sasa ikawa kama naishi ghetto, maana yake nakaa peke yangu hivi. Mama tayari ameshapata kazi. Alafu amekuja na bonge la lori. Naamini kuna wengine pia kwa ushuhuda huu watajengwa. Watasimama katika wito wao na wata appreciate neema za wengine. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa wamekuja na lori wakaanza kutia pale makochi, mafriji na nini, wakachukua vitu vyote, makabati. Waambia Milanzi, tumesikia unaenda likizo. Mimi nasema nataka niende likizo, lakini kwa nini sasa mnachukua chukua hivyo vitu? Wanasema hapana, twende tu, kwani lori lote lina nini sasa? Twende tu tukupeleke, alafu baadaye sisi tukutaka kurudi, tutarudi. Gari limeondoka. Sijawahi kufika CBC tangu nizaliwe, nasikia tu. Naongea tu na mchungaji Mari, natamani kuja hapo lakini kazi. Alafu nikisema kazi sasa tunaambia wewe angalia. Jamani, Mungu atusaidie. Haleluya. Tumefika hapo, siku ya kwanza nafika nilidondosha chozi hapo getini. Alafu wale jamaa tuko pale mbele, wale wachungaji wenzangu wasema lakini hii si Bible school. Nasema Lakini kwa nini tusipite sasa tukaenda kuwasalimia hao watumishi wachungaji, alafu sisi wafanyakazi waajiriwa tukachanga, alafu wakala nyama wakaenjoy wakatubariki, wazo likapita. Alafu jamaa yule dereva akakonesha lile lori sharp. Limefika hadi hapo kati ya Chepo na dining 2019. Kati ya Chepo na dining gari imesimama, nikakuta magodoro hivi vigodoro vya wanafunzi vidogo vidogo. Mimi nimeviona 2019. Na hata CBC sijafika. Nikakuta magodoro yameinuliwa yako mengi sana yako juu. Alafu nilipofika wengine kumbe walikuwa hapa, wengine walikuwa madarasani, wengine walikuwa wakatoka wasema tumesikia umeacha kazi umekuja sasa. Asante Mungu maana tulikuwa tunakusubiri. Ile sauti inayosema mimi ikawa inapenya ndani ya moyo, naambia mimi sijaacha kazi. Sauti nyingine inaambia waambie muda tayari umeshafika. Ni kama jamaa amenipiga rungu kama nimechanganyikiwa hivi. Wale wanaoangalia ndondi wanafahamu mtu akishapigwa ni kama anavurugwa. Lakini sio zile za ukipigwa kama umepigwa. Na ukipiga kama umepiga. Then ile sauti ikawa inapenya kwa nguvu sana. Nikamwambia ndio nimeacha. Alafu wakaanza kutoa vitu vyangu, wanakimbiza, wanapeleka kota. Mimi naambia mnapeleka wapi? Huku ndio kwako huku. Wanapeleka, wanapeleka, wanapeleka. Gari lote jeupe halina kitu. Nikakuta nimeinuliwa niko pale juu kwenye yale magodoro. Halafu sauti inaambia, kwa nini unataka kurudi? Mbona umeinuliwa tayari? Najiuliza nimeinuliwa wapi? Kwa sababu hata theology yenyewe sijui. Jamani, Bwana asifiwe. Nimeinuliwaje? Sauti inaambia, mbona umeshainuliwa tayari? Kwa nini unataka kugairi? Wale jamaa wakasema, Milanzi, tukwambie ukweli. Hatuna safari yoyote. Tulikuwa tuendi sehemu yoyote. Sisi tulikuwa tunakuleta hapa, hapa ndio kwako. Bwana ametuambia kule usirudi, ndio maana tumehamisha vitu vyako vyote. Sasa wale wakawasha gari wanataka kuondoka pale getini. Mimi nikaruka kule juu. Pap! Nikaanza kulifukuzia ile gari, mimi sitaki kukaa CBC, mimi nafukuzia, tunafukuzia. Wakaondoka pale getini. Bye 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 bye. Nikawa nimechukuliwa. Niko in spirit. Nadhani kama ni vision ya masaa 5. Nimepelekwa priority 1. Alafu nimepewa roho ya discernment. Kila nikikutana naye mwanafunzi najua tabia zake, maisha yake, alafu naambiwa huyo mshauri jambo fulani, huyo mshauri hiki na hiki, huyo ana shida hii, huyo hapa na, yani nikawa nimepewa hiyo roho. Kila nikikutana naye, kwa nimepita, nimetoka, nimezunguka, nimeenda diploma 1, nimezungushwa, nimezungushwa mazingira yote. Alafu baadaye wakawa wanasema sasa kuna kikao cha walimu, kuna mwalimu mgeni inabidi atambulishwe. Nikaingia kwa mkuu wa chuo. Alafu akasema jamani, leo tumepokea mwalimu mgeni, naomba ajitambulishe. Nikamwambia mimi naitwa mchungaji Agustino Milanzi, ni mwalimu mgeni, naomba ushirikiano wenu. Alafu baadaye nikaamka kwenye ile ndoto. Kuanzia hapo appetite ya kazi hakuna. Yaani nikienda saa 4 tu mimi nimerudi. Na kilichotokea the same kabla ya kutoka, Magufuli akaambia watu wote waliobakia mawizarani wahamishiwe Dodoma. Kwa hiyo wa kwanza wife akaletwa Dodoma. Na mimi nikawa chance pia ya kuja Dodoma. Nipo hapa nilipo. Jamani, amina. Appreciate. Hata kama wewe unaona hafai, lakini kuna mchakato Mungu amewachakata. Leo unawaona, unaona very easy. Waangalia hao wazee wetu akina mchungaji Lisulile wakikusimulia walioyapitia. Outwardly wanaweza wakaonekana kuwa ni wa kawaida. Spiritually they are giants. Mtu mnyenyekevu anajua, anapiga sauti kwa Mungu na kushukuru kwa kweli, kwa hili huyu umemfanikisha zaidi. Amen. Ondoa kiburi. Ondoa kuona unafaa zaidi ya wengine. Ondoa hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Na Bwana Yesu akuponye katika hilo. Haleluya. Haleluya. Jambo la tatu, ni rahisi kutubu mtu mnyenyekevu. Samueli wa pili sura ya 12. Samueli wa pili sura ya 12 mstari wa 13. Samueli wa pili sura ya 12 mstari wa 13. Daudi akamwambia Nathani, nimemfanyia Bwana dhambi. Nathani akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako, hutakufa. Wote tunafahamu hii habari ya Daudi, jinsi ambavyo alitoa oda ya kuuliwa Uria na jinsi ambavyo alimchukua mkewe Uria Bathsheba. Ni kama Mungu alikuwa haoni, lakini baadaye akamtuma mtumishi wake Nabii Nathan.
Nenda kamwambie Daudi aliyoyafanya, maana amenifanyia dhihaka. Unajua kuna mwingine yeye hana neema ya wokovu. Jamani, amina. Hata akifanya dhambi, consideration ya Mungu kwa mtu ambaye amepata neema ya wokovu, treatment yake inaweza ikawa tofauti kabisa na mtu ambaye hajapata neema ya wokovu. Kwa sababu wewe tayari umeshakionja kipawa cha neema, umeshazijua njia za Bwana. Na Daudi alikuwa tayari ametembea na Bwana, na Mungu alimthibitisha, aliuona moyo wake, jinsi alivyompigania, jinsi alivyomtetea, jinsi alivyomtenga mbali na Sauli alivyokuwa anataka kumuua. Lakini baadaye ni kama amemfanyia dhihaka Bwana. Lakini baada ya kupewa taarifa jinsi Mungu alivyochukia Daudi akusema, kwani uliniona? Kuna video yoyote? Kuna ushahidi wowote? Sikiliza, wewe ukitaka CCTV camera footage kwamba kwa nini umeniona, kwani shahidi alikuwa nani? Hiyo ni roho ya kiburi. Wataka kutupotezea muda, wataka kuwapotezea muda wazee wa kanisa, wataka kuwapotezea muda wachungaji. Ukifanya kosa, kuwa rahisi na haraka kutubu mbele za Bwana. Usisubiri vikao vikao. Haleluya, haleluya. Kuna watu wanadharau, kuna watu wana kiburi. Kwa sehemu fulani, binti mmoja alikuwa ameshika ujauzito, halafu akatubu tena, alikuwa anahubiri, Roho Bwana akaniambia yule pale ni mjamzito. Nikasema wewe unakuja kuchezea sasa, confirmation ndani yangu ni kama ikawa inapoza, ni kweli? Akasema nakwambia yule ni mjamzito. Kwa hiyo nikageneralize tu. Kumbe Bwana lile neno lao likamgusa. Alipotoka akatafuta wazee, analia na kulia yule binti, na nini, kaelezea mazingira yake aliyopata na nini. Alafu kuna jamaa nao pia wamefanya uovu huko nje. Wanaitwa na baraza, alafu anawaambia wazee time. Time. Sikiliza, viela vyako visikutie kiburi. Tunahitaji pesa ni kweli, lakini nakuambia ukweli, Mungu anataka unyenyekevu kwanza. Anataka unyenyekevu kwanza. Kusapoti kazi ya Mungu inaweza kuwa ni jambo moja, lakini kuingia mbinguni jambo la pili. Unaweza ukaona kwa sababu nachangia, kwa sababu nawezesha wachungaji, kwa sababu ninafanya hiki na hiki. That is not a loophole. Amen. Hey. Kwa hiyo wazee walichoamua kutokana na mazingira yale wakatangaza. Alafu yule jamaa mzee, yule mzee kiongozi jamaa ana misimamo mikali, akasema wewe kama una shida utakuja kuniuliza mimi, nani amfuate? Ni wale jamaa ambao wananyooka. Akasema hawa wengine ambao wanajiona wanafaa tunawatenga na hatuwataki, ila huyu binti atakaa pale benchi kwa sababu ya toba iliyomo ndani yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usijiexalt, usijiinue kwamba watanifanya nini, itakuwaje, nani pale mwenye uwezo wa kunigusa, I am untouchable. No. Amen. Hey. Who is untouchable? Who are you, by the way? You are just a human being. I'm just a human being. Nyenyekea kwa Bwana. Hata kama unaona uko zaidi ya hao ambao wanakuita na kukuhoji, still Mungu amewaweka pale na amewapa kibali. Na wanapokaa pale wamekaa kwa niaba ya Mungu mwenyewe. Suppose ndio Mungu anakuuliza na kukuhoji, alafu unaambia Bwana uliniona wakati naingia guest? Una uhakika? Alafu Mungu anakuangalia, una uhakika uliniona? Hivyo unaweza ukamjibu hivyo Mungu? Ondoa kiburi. Jamani, Mungu atusaidie. Haleluya. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Hata mchana wa leo iko rehema ya Mungu. Mungu yupo kurehemu maelfu na maelfu wa mchao, na Mungu yupo kuwainua wanyenyekevu na kuwashusha wenye kiburi. Hiyo karama ulionayo kama hautaifungia kwenye kifungashio cha tunda la Roho, unyenyekevu, na kuambia haufiki mbali. You will go nowhere. Na kuambia ukweli. Baadaye utafanya tu kwa mazoea, lakini Bwana alishakuachaga zamani. Bwana alishakuachaga zamani. Ili uexcel, ufike kule Mungu alikokukusudia, principle, kanuni ni kunyenyekea. Jamani, jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Mimi nakumbuka siku mchungaji wangu ananitangaza, msaidizi wangu ni Milanzi.
Nimetoka pale mbele, nimepiga magoti, watu wanalia. Ni kweli Yesu alinitokeaga huko nyuma akaniambia nimekuchagua, lakini ilipita kama miaka 4 mbele. Yani almost 4 years. Tulia, alikufundisha kwanza huduma. Nyie vijana, kama Mungu amekupa karama ukiambiwa tulia, tulia. Uwe na teachable spirit, roho ya kufundishika. Wakikuelekeza usifanye hivyo, ananionea wivu. Wivu akuonee we nani? Hakuonea wivu for what? For what reasons? Wamewekwa kwa ajili ya kufacilitate hicho Mungu alichoweka ndani kifike mbali. Hakuonea wivu kwa nini? Kila mmoja ana package yake. Wakati nimewekwa pale sasa, watu wanaendelea kuomba, wanaendelea kuomba, tunakushukuru Mungu, asante. Alafu sauti nyingine inaniambia lipa madeni. Nakumbuka ile siku hadi leo, lipa madeni. Hiyo sauti ya kwanza. Niko pale napiga magoti kama hapa. Mungu mtumie, asante Bwana umetupa mchungaji kijana. Alafu sauti nyingine ananiambia nyenyekea, shuka. Hao watu sio wanafunzi kama kule ulivyokuwa unafanya. Wewe nani ambaye hajavaa socks? Unaangalia kumbe nyumbani hakuna maji. Naangalia wewe nao hujavaa socks, njoo hapa. Kwa nini hujavaa socks? Akachukua ndoo 3 za maji, peleka nyumbani. Wale walimu rafiki yangu Pastor Thomas wanafahamu. Naambia wale sio kama wanafunzi huko shuleni kwamba unawafanyia chochote kile. Unakuta wamevaa misuruali yao chini imegasi, unatembea na mkasi wako. Shwap. Na utajua wewe mwenyewe. Nawaambia hao watu nimewanunua kwa damu ya thamani. Na wengine ni wakubwa zaidi yako. Nyenyekea, waheshimu, waamkie, fanya nao kazi kwa uzuri hata walio chini yako. From there that has been as my drumbeat, has been as a button for me. I respect all people, the lower and the higher one. Jamani, amina. Nitawaheshimu wote kwa sababu ni sauti ambayo nimeisikia ndani, na najua iko sehemu ambako Bwana ananipeleka, na najua nikinyenyekea zaidi ndivyo ninavyotengeneza fellowship na Mungu wangu zaidi. Mungu atusaidie. Jamani watakatifu wa Bwana, amina. Haleluya. Lakini unaweza ukaandika hapo rahisi kutubu, ni mwepesi wa kutubu. Psalms, Zaburi 51:3. Nilikuwa nimeandaa kwa Kiingereza, I'm sorry. Zaburi 51:3. Lakini jambo la nne ni mwenye shukrani. Mtu mnyenyekevu anashukuru kwa dogo, anashukuru kwa kubwa, anashukuru katika hali zote. Hata kama unapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, shukuru Mungu. Jamani, amina. Hata kama unapita kwenye maji mengi, Bwana hata kugarikisha. Hata kama Mungu ameamua kukugarikisha, bado Mungu atabaki kuwa Mungu. Hawi mzuri, hawi mwema, hawi Mungu kwa sababu umeshiba, kwa sababu una pesa mfukoni. Yeye ni Mungu na atabaki kuwa Mungu kwenye hali zote. Mshukuru Mungu. Haleluya, haleluya. Daudi akasema, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Alijua katika hali yoyote ile Bwana ndiyo msaada wake. Hata kama anashinda mapangoni, anamkimbia Sauli huko na huko, lakini bado Bwana ndiyo msaada wake. Mshukuru Mungu katika hali zote. Kutoshukuru ni sawasawa na kusema Mungu umenionea. God, you are not fair. Since when? Tangu lini Mungu amekuwa unfair? Jamani, amina. Mungu ni mwaminifu siku zote. Siku zote Mungu ni mwaminifu. Katika hali zote Mungu ni mwaminifu. Mshukuruni Bwana katika hali zote. Ukisoma kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 na wa 18, utaandika pia Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 hadi 18, lakini utaandika Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa 18. Lakini pia kwa wakati wako utasoma Ayubu 19 25 27. Wathesalonike wa kwanza 5 16 18 inasema furahini siku zote.
Hajasema furahi mkivaa suti na kula na kujenga. Jamani, amina. Na furaha ya Bwana ndiyo nguvu yetu. Ukitaka kuexcel, wewe furahi tu katika hali zote. Na unapokutana na mwenzako ukamwambia unayoyapitia, anaanza kutoka machozi, alafu unamfariji na yeye pia. Naambia bado Bwana ni Bwana. Mungu bado ni mwema. Hajatuacha, hajatupungukia. Siku zote yeye ni mwaminifu. Tuendelee kufurahi katika Bwana. Ombeni bila kukoma. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Shukuru kwa kila jambo. Kwa kila jambo shukuru. What if Mungu ameruhusu hilo jambo, halafu naanza kunungunika, naanza kumlalamikia? Inaweza kuwa lingeendelea, kuna mabaya mengi, consequence yake ingekuwa kubwa kwenye maisha yako. Tumefumbwa macho yetu hatuoni. Mungu ana akili zaidi, anatujua, anajua ya mbeleni. Mengine yanaruhusiwa na Bwana. Mshukuru Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi circumstance unayopitia. Yaani kusema hili Mungu nakushukuru, lakini hili hujanifanyia fair. Hili Bwana mbona umeniacha? Wewe shukuru tu. Baya naambia Mungu nakushukuru kwa sababu ninajua kabisa hakuna litakalonipata. Lazima limepimwa, limechakatwa na Mungu ameliruhusu, na liko jambo ambalo natamani nijifunze katika hili. Katika kila hali unayoipitia liko jambo ambalo Mungu amekusudia ujifunze, liko somo. Jamani, amina. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Pointi nyingine, huwa hajibu kila hoja au kila majadiliano. Mtu mnyenyekevu sio kila anachokisikia. Umesemaje wewe? Nitamwacha Yesu pembeni, nitakufyatua. Nimesikia umeniambia. Hicho ni kiburi, hiyo ni jeuri. Maana kuna watu wanasema mimi sijali yani. Mimi namfanyia afu baadaye nitatubu naendelea na mambo yangu. Haiwezekani mimi anionee. Ukijiona unatafuta haki yako sana. Narudia tena. Ukijiona unatafuta haki yako sana kwa nguvu zako na kutaka heshima sana, na kwa nini amenifanyia hivi, ujue kuna kitu kimepungua cha rohoni ndani yako. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sio kila argument na wewe respond sasa. Yaani umesikia amesema hivi na hivi na hivi na hivi, umemfuata. Nimesikia umesemaje? Mimi nakuangalia tu, nakuangaliaga tu. Mimi sio kunichezea chezea. Sasa unataka achezewe nani? Yesu mwenyewe tu alikuwa anapigwa kwa pa pa. Alafu anaveshwa kitambaa. Amekupiga nani? Tuambie nani aliyekutemea mate? Anamfanyia dhihaka. Wewe ni nani sasa? Kama Yesu ndio kielelezo chetu. Jamani, sijui ninaeleweka? Haleluya. Kwa hiyo kuna wakati wa kukaa kimya. Kaa kimya. Inaweza kuwa sio lugha mzuri. Yaani unaonekana kama ni lofa, sijui ni lugha sahihi, sijui. Sijui, mtanisamee. Yaani unaonekana kama weak, kama dhaifu hivi ukikaa kimya. Unaonekana kama hauna nguvu, lakini siku zote wenye nguvu wanakaa kimya. Jamani, amina, kwa sababu wanajua Mungu wangu atanipigania katika hali yoyote. Wasio na nguvu ndio wanarespondi kwenye kila noise, kila kelele inayokuja mbele yao, wao wanarespondi. Na shetani is very tricky. Ni wahila sana shetani. Na anajua kabisa ili nimtoe kwenye concentration, nimtoe kwenye focus. Nimemjaribu kwa hili ameshinda, nimemjaribu kwa hili ameshinda. Sasa nampelekea sasa mambo mengine. Nia yake ni kuobstruct, ni kukutoa kwenye concentration, kukutoa kwenye focus, kwenye mtazamo, kwenye kile Mungu alichokupatia ukifanye. Sasa we uwe mjanja pia, uwe rohoni. Ujue kwamba hii ni trick ya shetani. Sitajibu, sitaongea, nitanyamaza kimya. Mtamruhusu Roho Mtakatifu afanye. Wewe utaongea ukiwa chumbani kwako, umepiga goti. Naambia Bwana sema nao.
Bwana zungumza nao, Bwana sema, Bwana fanya, Bwana jibu, Bwana tenda hiki na hiki. Amen. Wakati niko kazini, mzee mmoja alikuwa ananichukia sana, sijui kwa sababu gani, na mke wake. Yaani wananichukia tu, yani unashangaa tu kwa sababu labda nimepata kibali, yani sielewi yani. Ilikuwa kila akienda pale kijana, kama hayupo kwenye timu yao, sio unajua maofisini kama hayupo kwenye timu yao yani ni kama wanakutengenezea zengo, wanasema hivyo lugha ya mtaani, alafu wanakufire mapema sana. Kwa hiyo kuna rafiki yangu alikuwa pale akanisimulia jinsi ya kuishi kwenye ile taasisi, akanielekeza vizuri sana. Kwa hiyo nilikuwa natembea kwa uangalifu wote. Jamani, amina. Sasa kilichokuwa kinafanyika inaweza kuwa hata makazini kwenu sio kama hili, lakini yanafanyika pia. Watu wanafanya kwa hila. Na kipindi niko kijana kijana, nimemaliza chuo tayari nafanya kazi, anakuja binti, anakuuliza maswali sielewi, yani mimi nielekeze, si unamuelekeza, alafu natoa test anapata zero tena. Sasa huyu binti mwana haelewi sasa. Unakuja tena unatoa tena anapata zero tena. Unamwambia sasa uje na mwenzako. Anakuja unawafundisha, ukitoa naye haelewi pia. Mwisho wa siku anakufuata, teacher, kuwa makini mama fulani na baba fulani. Kiukweli mimi nikwambia mimi sikuwa na maswali yoyote. Ni walikuwa wanatengeneza tu mazingira kwamba chochote kile, na tulishaisaini mkataba zero tolerance to sexual harassment. Just a rumor, yani kusikika tu, wameconfirm hawajaconfirm, ni kweli au sio kweli, kusikika tu, fire, wanakuondoa. Kwa hiyo kuwa makini. Wa kwanza anakuja, wa pili anakuja, wa tatu anakuja. Mimi niko kimya, mimi nasugua zangu goti, Bwana wakati ukifika nitasema. Jamani, amina. Wakati ulipofika walikuja wanafunzi fulani kutoka St. Augustine, wamefanya field tayari, wamemaliza, wakaandika recommendation. Alafu bahati nzuri yule mzee alikuwa ni makamu mkuu, kwa hiyo akampelekea, akaisoma, alafu akaitunza. Mimi sijui kilichoendelea. Yule mwenye shule, mkuu wa shule, sister alikuwa ameenda Spain, amerudi akapewa ile barua, ameisoma, wakaponda sana kuhusu ile shule, shule ya hovyo. Unajua shule za wazungu pia, watoto hawapigwi, watoto hawafyeki, watoto hawafanyi hivi na hivi na hivi, shule gani? Wakaandika pale negativity za shule. Alafu mzee akasema haya yote kwa sababu Milanzi ni kijana, ndo amekaa na yule vijana wenzao, ndo amewaambia, amewaelekeza haya waandike. Kwa hiyo tukimwacha Milanzi hapa, hii shule tutaiharibu. Nawaambia ukweli na Mungu ananisikia. Bahati nzuri dada mmoja naye pia alikuwa mwalimu mwenzangu wa sayansi. Kwa hiyo tukikaa maabara ananielekeza, ananiambia, Milanzi kuwa makini. Vipi madam? Anasema kuna jengo linaundwa, kuwa makini, komaa, endelea na maombi. Mimi sielewi chochote. Bahati mbaya gari la wale wazee lilikuwa limeharibika. Kwa hiyo walikuwa wanatumia gari la madam. Alafu njiani wanasema, yaani safari ya chomoki. Yaani tazani kama tunafanana age au kuna kitu tunacho compete nao. Mimi sijui chochote. Kwa sababu ni wastaafu, ni watu wazima. Yaani mimi ndio miaka 25 tu. Yaani najua nimewakosea nini haujui. Baadaye nikasema Bwana, ili mimi sitaki lolote, sitaki chochote na siendi kwa mkuu. Mimi napiga magoti. Baba, nikiingia tu nikimaliza kufundisha mimi zangu maabara, Mungu shughulika, Mungu sema, Mungu jifunue. Nikirudi nyumbani, Bwana, we ni Mungu wa haki, hukumu kwa kweli. Sasa nikaona sister yule mkuu wa shule, mazingira anayoniangalia, unajua mtu ambaye umeshazoeana naye usoni na nini na nini. Kilichotokea yule sister ni kama anaanza kunichukia usoni, ukimwangalia hana furaha. Alafu ilibakia kama miezi mitatu nimalize ule mkataba, nikamfuata. Nikamwambia sister, nimekuja kuulizia kama mkataba wangu nitaendelea nao au sitaendelea. Mimi sina mpango wa mkataba, na mpango wa kutaka kujua kinachoendelea. Akakaa machozi akamtoka. Ni rahisi sana kutoka na machozi, unajua wa Filipino. Ametoka na machozi akalia, Milanzi, tumekupa nyumba, tumekupa transport allowance, sijui tumekupa house allowance, tumekupa sijui nini na nini, tunamsomesha na ndugu yako, na wewe tumekuongezea allowance kubwa zaidi ya wote. Nadhani ndio wazoe ambacho kiliwauma labda. Kwa nini umetufanyia hivi? Mimi najifanya kama sijui what is wrong sister, kumbe najua nataka afike kwenye point. Ameongea, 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 akasema mimi sikutarajia kabisa jinsi ambavyo nilikupenda. Nikamwambia sister, sikiliza, wala usiende mbali, mimi niambie kuna shida gani? Si akaniambia kwamba umemwambia sijui nini. Nikamwambia aha, kumbe ni hilo tu, wala haina shida. Ngoja nikamchukua yule mzee akae hapa, alafu aniambie, na simu yangu nakukabidhi wewe, ili sije kuonekana nimewapigia wale vijana, waite alafu tukae, nani aliwaambia waandike hiyo barua, na baada ya kuandika walimkabidhi nani? Sasa age ya sister kama 40, alafu mzee 60 something inaenda 70. Kuita pale ni kama anamsuta. Nikamwambia sister, Binti fulani alikuja, sijawahi kuja kukufuata. Binti fulani alikuja, sijawahi kuja kukufuata. Niliambiwa hiki na hiki, sijawahi kuja kukufuata. Kwa nini walimu walikuwa wakae hapa? Kwa sababu ya huyu na huyu. Ilikuwa kama ya Hamani na Mordekai siku hiyo. Kilichotokea, nikamwambia sister, kama ndivyo basi mimi sitaendelea. Mimi nikimaliza nitaingia zangu government, nitaendelea na maisha mengine. Kwa sababu nilikuwa najua na nilikuwa nafaulisha, na pale kukaa private school ni kufaulisha. Jamani, amina. Kilichotokea Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Ijumaa ile shule ni ya Katoliki, kwa hiyo wanakuwa na ibada. Tumemaliza ibada pale tayari na nini. Sister akasimama. Akasema announcement. Watu wote tumetulia. Akasema nina special announce, Mr. So and so and so from today, kuanzia leo fired. Yule mzee sio mfanyakazi wa hapa. Kwa hiyo tunamstaafisha kwa manufaa kwa sababu ya utu uzima wake, akapumzike sasa kulea wajukuu. Asante sana. Akasema huyu mchawi huyu. Milanzi itakuwa mchawi huyu, sio mchawi. Nyamaza kimya. Nyenyekea mbele za Bwana, Mungu atakupigania. Sio kila response unatakiwa nao respond, sio kila argument nao unatakiwa respond. Some are noise of the devil. Kaa kimya, mruhusu Mungu. Yesu mwenyewe alikaa kimya. Soma Isaya 51 nadhani pale. Kama mche mororo anatembea. Tulizani amepigwa na Mungu. Halafu hajafungua kinywa chake, hajasema chochote. Halafu tulidhani kama amekatiliwa mbali, kumbe alipigwa na kuchubuliwa kwa ajili yetu. Halafu hakuzungumza chochote, kama mwana-kondoo aendaye machinjioni, kama ambaye anaenda kuchinjwa, lakini hazungumzi chochote, alikaa kimya. You know what happened? Waliomdhihaki wote ambao walimpiga, wote ambao walimtemea mate, wale ambao walimwambia ulikuwa unasema kwamba utafufua, wale ambao walikuwa wanasema kwamba siku ya tatu sijui utafanya hiki na hiki, mokare zote, dhihaka zote. Biblia inasema mwisho wa siku akasema hakika kweli huyu alikuwa mwana wa Mungu. Sio lazima wakuelewe sasa hivi. Usitafute kueleweka na kila mmoja. Haleluya. After all, mambo ya kimungu ni personal, ni ya mtu binafsi na Mungu wake. Sio lazima kila mtu akuelewe. Unapoteza focus, unapoteza dira, unapoteza concentration. Simama na kile Mungu alichokuambia. Kaa kimya. Halafu mruhusu Roho Mtakatifu atende, watakuelewa baadaye. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Karabaya masaka. Rekete kirima shandara masaka. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, Bwana Mungu, ninakuja kwako,
Unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, Bwana Mungu, ninakuja kwako.
unifanye kama upendavyo.
Bwana, unifinyange,
Hebu fungua moyo wako, nyosha mikono yako juu,
Bwana,
mwambie Mungu akufinyange,
unifanye,
mwambie Mungu akufinyange, mwambie Mungu akufinyange.
Yesu,
Roho ya unyenyekevu ikae ndani yako. Mwambie Mungu akufinyange, mwambie Mungu nifinyange, mwambie Mungu niondolee kiburi na jeuri.
nifinyange,